Amen. Faida za kumjua Mungu ndilo neno ambalo tumekuwa nalo, na nisome tu mstari mmoja katika ama miwili pale kitabu cha Ayubu 22. Kitabu cha Ayubu mlango wa 22, maneno ya Elifazi kwa Ayubu mtumishi wa Mungu, ambayo anamwambia Ayubu, ingawaje tunasema yalikuwa ni maneno yanaelekezwa kwa mtu ambaye si wa sawa, tunaweza tukayatumia leo tukafanikiwa pia. Bwana asifiwe sana. Mjue sana Mungu. Ayubu 22:21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. 22, uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake uyaweke moyoni mwako. Niruke nisome 27. Nasema, utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Na watu wa Mungu waseme amen. Bwana asifiwe sana. Ayubu anaandikiwa maneno ya kwamba amjue sana Mungu wake. Na faida mojawapo ambayo imetajwa pale chini 27 ni kwamba anapokuwa ni mtu wa kumjua sana Mungu, atamuomba Mungu naye atamsikia. Mungu atamsikia naye atazitimiliza nadhiri zake. Bwana asifiwe sana. So faida ambayo naiangazia mchana wa leo ni faida ya kwamba maombi yetu, tukimjua Mungu sana, maombi yetu yatasikiwa na Mungu. Kuna watu ambao maombi yao hayasikiwi na Mungu, lakini wale waliochagua kumjua Mungu sana, basi faida moja ambayo huwafika watu hao ni kwamba maombi yao husikiwa na Mungu. Nao wanafika mahali wanatimiliza nadhiri zao. Maana wakati huwa tunapomwendea Mungu kwa hoja fulani, huwa tunamwahidi Mungu vitu ya kwamba Bwana ukinifanyia, Mungu wa mbinguni, nitarudi hapa, nitafanya hivi na hivi kwa ajili ya jina lako. Sasa Mungu naye, kwa sababu sisi ni watu ambao tunamjua sana Mungu, basi Mungu hufanya mambo na alafu ikabakia sehemu yetu ya kuja kutimiliza nadhiri zetu. Bwana ukinifanyia nitakushukuru. Bwana ukinifanyia nitarudi katika kanisa. Bwana nije nifanye ABCD. Ni nadhiri hizo unaweka. Na Mungu, kwa sababu wewe unamjua sana Mungu, Mungu anakusikia maombi yako. Mungu anakujibu maombi yako. Kinachobaki ni urudi utimize nadhiri zako. Maneno uliyotamka ya kuwa utafanya ndio nadhiri za mtu. Naweka ahadi hii, Bwana unifanikisha kwa safari yangu hii, nikirudi salama Bwana nitasimama hapa niseme Bwana yale uliyofanya. Usiposimama hujatimiza nadhiri zako. Leo sitaki kuongelea habari za nadhiri zetu. Nataka nikupatie mambo fulani, ama ninaziita nuggets of prayer Kiingereza, maukweli ya thamani kuhusu maombi. Amen. Amen. Kwa sababu maombi yetu yatasikiwa, ni vema pia kujua jinsi maombi yanavyofanya kazi. Ni vema kujua maukweli kuhusu maombi. Wengi hawajajua maukweli ya Mungu kuhusu maombi, ndio maana hawazingatii maombi maishani mwao. Lakini kuna ukweli kuhusu mtu aombaye ambao ningependa tuangazie na twende pamoja katika kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16 tunapoangazia maukweli kuhusu maombi. Waebrania, waraka wa Waebrania 4 mstari wa 16, basi Na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ni mwito wa wana wa Mungu kukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Kiti cha neema kwa ujasiri, mahali aketipo Mungu. Naita Kiingereza the throne, the throne room of God. Kiti cha enzi cha Mungu katika nyumba ya Mungu. Biblia inasema tukikaribia hicho kiti cha neema kwa ujasiri. Ina maana watu wengine wana tabia ya kukiendea kiti hiki cha neema pasipo ujasiri. Na kuna vitu huwa vinamfanyikia mtu vinamsababisha akose ujasiri wa kukiendea kiti cha neema cha Mungu. Ndiposa Elifazi anamwandikia Ayubu pale tumesoma 22:21, mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani, nawe utafanikiwa katika ya mambo yako. Anapomwambia mjue sana Mungu, 22 inafafanua ni nini maanake kumjua sana Mungu. Ayubu 22:22 inasema mrudie Mungu, yapokee maagizo ya Mungu. Kumrudia Mungu, kumjua sana Mungu, nilisema last time inajumuisha mambo mawili: kumrudia Mungu na kuyapokea maagizo ya Mungu. Wakati mwanadamu amemrudia Mungu na anayapokea maagizo ya Mungu, anakuwa na ujasiri kila wakati kusongea kwa kiti cha neema cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Tena Biblia inasema ili upate rehema wakati wa mahitaji. Kuna wakati hufika katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu akawa ni mhitaji, maana mambo hayaendi vile anavyofikiria. Ayubu anaandikiwa mjue sana Mungu, tena maombi yako yatajibiwa. Sasa maombi ni njia ya kukifikia kiti cha neema cha Mungu, lakini kwa sababu mtu hajamrudia Mungu, kwa sababu mtu hajapokea mausia ya Bwana kwa maisha yake, anaweza akakosa ujasiri wa kukiendea kiti cha Mungu na kupeleka hoja zake kwa Mungu. Naomba mchana wa leo nifuate polepole, uelewe ya kwamba kama mtu aliyezaliwa na Mungu leo umepewa nafasi ya kila wakati kwenda kwa kiti cha neema cha Mungu. Amen. Maana leo wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mwana wa Mungu. Kama vile mwanangu wa kumzaa ana ujasiri wa kuja wakati wowote kwangu, yeye anajua mimi ndiye baba yake. Ndivyo inatakikana iwe katika mawazo yako. Lakini kuna ile sehemu ya pili, zaidi tu ya kuwa umezaliwa na Baba Mungu, kuna haja pia ya kupokea maagizo ya Mungu. Hayo ndiyo yanampa mtu ujasiri wa kwenda mbele za baba yake. Amen. Ikiwa nilikupa kazi ufanye, we ni mwanangu na unajua ukija mbele yangu kuomba chochote nitauliza kwanza, kazi niliyokupea ulifanya? Utakosa ujasiri kuja mbele yangu. Lakini kama wewe ni mwana wa Mungu ambaye unapokea maagizo ya Mungu, baba yako Mungu, na kuyafanya kama yanavyokuambia, utakuwa una ujasiri wa kwenda mbele zake. Na natamani tuwe na kanisa ambalo lina watu wenye ujasiri wa kwenda mbele za Mungu wakati wowote. Maana ni kanisa ambalo linayafanya maagizo ya Mungu kila wakati. Sio kanisa ambalo wakati mwingine linazama, kama vile Waduruma wanasema kuzama kinyoe. Unajua nyoe vile anazama. Nyoe samani, Bwana asifiwe sana. Wamijikenda wananifuata, wanajua naongea nini. Kuna parare anaitwa Kimijikenda anaitwa nyoe. Yeye akijificha anaingiza kichwa kwenye manyasi hivi, lakini mkia huku juu uko nje na unapiga piga. Sasa hati amejificha, ameficha kichwa, lakini mkia uko nje waonekana na watu. Ndio anashikwa rahisi, Anakarangwa, watu wanakula ugali na nyoe. Hivyo ndivyo Wakristo wenye hawachukui maagizo ya Mungu sawasawa wanavyo behave. Wakati wanafikiri hawaonekani na watu, wanasahau Mungu anawaona. Biblia inasema ya kwamba zamani zile za ujinga Mungu alijifanya haoni. Nikawa najaribu kupiga picha, yani Mungu alijifanyaje haoni? Nikaona mtu ambaye amefanya hivi. Sasa nikikwambia jifiche sikuoni, bado usifikiri sikuoni, na kuona tu, ni kujifanya anajifanya. So huwa naambia watu ya kwamba kabla nifanye makosa niangalie kulia, kushoto, mbele, nyuma, na pia nisisahau kuangalia juu, maana kuna mmoja anayeona 24/7 anaitwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka niwahimize tu mchana wa leo ni kwamba yashike maagizo ya Bwana na kuyafanya kama yanavyokuagizia. Hayo yatakupa ujasiri wa kila wakati kwenda kwa kiti cha neema cha Mungu na upeleke kilio chako kwake, na yeye atakusikia maombi yako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema ya kwamba if your prayer does not move you, it can never move God. Ikiwa maombi yako wewe mwenyewe hayawezi yakakutoa mahali, ya kuweke mahali, basi ujue hayajamsogeza Mungu. Maombi, tunapoenda kiti cha Mungu cha enzi. Ya pili, nataka ujue ukweli wa pili ni huu kuhusu maombi. It is important to pray until you pray. Amen. Nasema omba hadi uombe. Pray until you pray. We have got people who go into the throne of grace. Wanaenda katika kiti cha neema cha Mungu, lakini wakitoka hapo ndani hauoni mabadiliko. Have you ever prayed na ukatoka kwa maombi na ujiulize, did I even pray? Ni vibaya kwa mtu mwenye uhusiano na Mungu kuingia mahali ambapo Mungu anapatikana na atoke akiwa vile alivyoenda hapo. Nasema pray until you pray. Hallelujah. Because when we pray, we have an issue. We have a pressing issue katika maisha yetu. We don't only pray kwa sababu tunataka tu kuomba, but sometimes tunaingia katika maombi kwa sababu tunahitaji linalotufinyilia katika maisha yetu. Nitakuonyesha mifano katika Biblia ya watu ambao tunaweza tukajifunza kwao na tukasaidika katika maisha yetu. Naongea kuhusu maukweli kuhusu maombi. If you don't pray until you pray, nothing has happened. Hakuna kitu kimefanyika katika maisha yetu. Don't ever come out of the throne room of God na uondoke, utoke pale vile ulivyoingia. But choose, chagua kwamba whenever you go into that throne room, wakati umeingia kwa hicho chumba cha mwenye uwezo, usikubali kutoka kwa hicho chumba vile ulivyoingia. Kitabu cha Samueli wa kwanza pale mlango wa kwanza mstari wa 10, mstari wa 8 pale tasoma mistari michache. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8. Biblia inasema Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huko huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako Na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hivi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni habari za mwanamke aliyekuwa na uchungu moyoni mwake, maana kuna kitu alikuwa anatamani kifanyike na hakijafanyika. Huyu ni Mwisraeli ambaye walikuwa wanaenda kwa ibada wakati kwa wakati pamoja na mume wake kwa jina Elkana. Elkana ana mabibi wawili, Penina na Hana. Hana hana watoto. Bwana asifiwe sana. Na hakuna kitu kinaweza mnyima mwanamke furaha moyoni kama kuwa katika ndoa bila mtoto. Tunaweza tukamfariji, tukamwambia hili na lile, lakini ukifungua moyo wake umuulize, je, ni kipi ungependa ufanyiwe hata leo? Atakwambia nikipata mtoto. Na anaweza akatoa nadhiri nyingi kama mwanamke huyu. Anasema ukinipa mtoto tena wa kiume. Ako specific huyu mwanamke. Amen. Anajua kile anataka kwa Mungu. Anasema nataka mtoto, tena si mtoto tu, nataka mtoto wa kiume. Na anasema ukinipa nitamtoa kwako Bwana. Nataka mtoto ambaye atakutumikia, atakuwa nabii, atakuwa kuhani katika nyumba yako. Haya ilikuwa ndio kilio cha mwanamke kwa jina Hana. Penina ana watoto, mume ni yule mmoja, kwa nini mimi nisipate mtoto? Akajua kuna kitu hakiko salama, kuna maonevu katika maisha yangu. Maana kama mwanamke wa Kiebrania alijua kile Mungu aliahidi kwa neno lake. Mungu alisema hakutakuwa tasa katika Israeli. Kwa nini mimi Hana nikose mtoto? Something is wrong. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Hana akasema mimi sitakula, sitakunywa. Wakampa zawadi, wakampa sadaka. Elkana alikuwa anamfariji Hana kwa kumpea sadaka nyingi kushinda Penina pamoja na watoto wake. Lakini hiyo haikuwa faraja ya kweli. Kuna mahali unafika kama mtu unajua kabisa kile unataka katika maisha, hata tunapokupea vitu vingine mbadala bado unasikia sijapata kile nataka. Amen. Na ujasiri wa Hana kuendelea kukaa ngumu ni hii ya kwamba kuna kiti cha neema ambacho yeye kama Mwisraeli ana ruhusa ya kuingia hapo na apewe kile anataka. Kama watu tuliookoka mchana wa leo, nataka usikie haya maneno kwa Kinywa cha mtumishi wa Mungu anayeongea na wewe ya kwamba usikubali kuchukua kingine isipokuwa kile unachotaka. Madamu Mungu amekiahidi kwako, hicho wastahili kukidai kwa Mungu. Bwana ainuliwe. Nasema kuna vitu Mungu ametuahidia. Kimoja ambacho Mungu alikuwa ameahidia wanawake wa Kiisraeli ni kwamba hakutakuwa tasa. Sasa kwa nini niendelee kuwa tasa? Nataka nikukumbushe baadhi ya vitu Mungu ametuahidia kama kanisa mchana wa leo. Mungu ametuahidia kupona. Kwa sababu hiyo nasema kataa kuvumilia ugonjwa, maana uponyaji ni ahadi ya Mungu kwa wanawe. Nasema kufanikiwa kwa biashara yako ni ahadi ya Mungu juu ya wewe mtumishi wake. Usikubali kuvumilia shida na matatizo. Misemo ya Waswahili isikutie moyo, ati mvumilivu hula mbivu, kataa. Ati subira huvuta heri, kataa. Maana kwa Mungu wangu naweza nikaingia kwa ujasiri na nikaomba kile nitakacho. Nataka amani ya ndoa yangu Bwana. Haleluya. Nataka watoto wangu wafanikiwe Bwana. Hapo naweza nikaingia na sitaki kungojea ati niambiwe subiri, kama vile watu wameambiwa ya kwamba unaweza ukapewa majibu matatu unapoomba, ati la, hapana ama subiri. Hakuna hicho kwa wana wa Mungu. Kama vile Moses anaingia kwa chumba cha baba yake, maana anataka tikiti ya kwenda shuleni asubuhi. Kuna dereva wa pikipiki yako nje anadai 50, siwezi mwambia subiri na kengele inalia. Nitaamuka nimpee pesa aende shule. Huyo ndiye baba yetu Mungu anavyoshughulika na maisha yetu. Nasema kama ni ahadi ya Mungu juu yako, enda kwa kiti cha neema cha Mungu. Bisha paka ufunguliwe, bisha paka upewe haki yako. Ana akasema siondoki kama wengine, mimi endeleeni kukula, naenda nyumbani mwa Bwana. Akaingia akapiga magoti, akamdai Mungu mtoto, tena akawa specific, mtoto wa kiume. Bwana ukinipea nitamleta hapa, atakuwa mtumishi wako siku zote, wala kijembe hakitapita kwa kichwa chake. Na Ana akalia sana. Biblia inasema Eli akamuona kuhani wa Bwana, akamtazama, akamwambia, mwanamke, achilia mbali ulevi wako, utalewa mpaka lini? Akasema, mjoli wako mtumishi wako hajalewa bado, nimekuja kumimina moyo wangu kwa Bwana. Nina uchungu ninabeba, kuna ukicheko nimechekelewa, kuna dhihaka imefanywa juu yangu, kuna vitisho vimetolewa vya kuachwa katika ndoa yangu, lakini nimekuja kumimina uchungu wangu kwa Bwana. Yeye aliyeniahidia mtoto, kwa nini hajanipea mtoto? Bwana asifiwe sana. Na Ana akamimina moyo wake kwa Bwana, akalia. Na Eli aliposikia maneno ya Ana akamwambia, Mungu akujalie kama ulivyotamani kwa Bwana. Biblia inasema mwanamke akainuka akasema, na iwe hivyo kwa mtumishi wako kama ulivyonena kwake. Nasema alipotoka kwa chumba cha maombi hakuwa na mtoto mikononi, lakini alikuwa na ahadi ya Bwana anashikilia kwa maisha yake. Ndio nimekuja nikwambie mchana wa leo, omba hadi uombe. Sisemi ukae huko sana, nasema toka katika chumba cha maombi ukiwa na ahadi mkononi mwako. Inawezekana hauna hiyo pesa ulienda kumuomba Bwana, haujapona bado, uko mgonjwa, lakini toka ukiwa na ahadi ya Bwana kwa maisha yako, ya kwamba kuna majira yanakuja. Haleluya! Ilikuwa mpaka Ana aende ajuane na mume wake Elkana ndipo mtoto azaliwe. Lakini kwa nini ametoka na anakula tena? Kwa nini ametoka na amechangamka tena? Maana kuna kitu amepewa kama ahadi ya Bwana na mtumishi wa Mungu. Pigia huyu Mungu wetu makofi, ambaye yeye tukiingia kwa kiti chake cha neema twatoka na ahadi yetu katika mikono yetu. Haleluya! Wakamwangalia Ana wanasema, we ni chizi ama nini?
Hapo huli wala hunywi, lakini umeingia pale, umetoka na uso wako umechangamka. Nasema pray until you pray. This is what I mean. Hallelujah. Let me finish by reading one scripture in the book of Luke chapter 9 and verse 29. Luka 9:29. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Bwana asifiwe sana. Yesu ameenda katika mlima wa mageuzo, ameenda kusali, ameenda kuomba Mungu. Biblia inasema katika hali ile ya kuendelea kusali, katika hali ile ya kuendelea katika maombi, Biblia inasema na uso wake ukageuka, kama vile uso wa Ana uligeuka baada ya maombi. Natamani uso wa mtu ugeuke mchana wa leo baada ya kuingia kwa maombi. Haleluya! Usitoke kwa maombi na uso ule ule uliingia nao. Usitoke kwa maombi na huzuni ile ile ulienda nayo kwa Mungu. Unapotoka kwa Mungu atakana uwe na uso tofauti. Yesu aliposali akatoka katika kiti cha neema cha Mungu, uso wake ukiwa umegeuka, mavazi yake akiwa yanametameta. Ni asili ya mtu mwenye matumaini tena. Haleluya! Aliingia bila matumaini Ana, lakini anarudi akiwa na matumaini. Siongei mambo magumu hapa. Naposema pray until you pray, I'm saying pray until you are able to change your complexion. Yani sura yako inabadilika, you change the things you used to do. Kama mtu ambaye hana matumaini, sasa unaanza kuifanya ya mtu mwenye matumaini. Mtu mwenye matumaini, wapendwa, ni mtu mwenye furaha. Haleluya! Si kama ushaidia mtoto wako kitu alipokuomba, ukamwaidia kwamba jioni nitarudi na chocolate daddy, na Abiatha jioni akiniona utamuona mtu mwenye matumaini, maana anajua nilipoingia kwa chumba cha baba kumuomba ya kwamba akirudi arudi na chocolate, najua baba yangu yeye ni mwaminifu kwa maneno yake, akija tu chocolate nayo imekuja. Haleluya! So the whole day anashinda akiwa na uso uliojaa matumaini. Nasema maombi yanapoombwa kwa bidii yanaleta matumaini. Matumaini ni matarajio. Kuna mtu naongelesha hapa mchana wa leo ambaye ana matarajio ya kuinuka pale mahali alikuwa amekaa. Ana alikuwa amekaa kwa mavumbi. Ana alikuwa anachekelewa usiku na mchana. Angetuma mtoto wa Penina ingekuwa masimango, lakini siku ile aliingia kwa kiti cha neema, chumba cha Bwana wa mabwana, Ana alirudi akiwa na matumaini. Anaulizwa ni nini? Ana anasema kuna neno nimepata ndani ya kile chumba. Kuna neno utapata ndani ya chumba cha maombi. Wacha kuepa maombi. Naomba usimame kwa miguu yako mchana wa leo. Natamani Bwana akusaidie katika yale maazimio ulionayo moyoni. Usikatae kuingia mahali unaweza pata majibu yako. The throne room of God. We can access that throne. We can access the room kwa njia ya maombi mchana wa leo. Kuna mtu anabeba uchungu moyoni. Kuna mtu amepata mambo magumu moyoni mwake. I have a message for you. Go into the throne room of God. You will come out of that room. Although you may not be having your miracle, but you have a promise from God ambao unashikilia. Now when you have that promise from God, wewe una matumaini. Hallelujah. Hallelujah. Sijui kama nilikuwa naongea na mtu. Kuna mtu ana mambo moyoni hapa. Unaweza hata ushindwe kueleza mtu. Lakini naomba. Wakati mwingine hata unashindwa kutamka maneno ya kutamkika kama Ana.
Biblia inasema Hana alikuwa mdomo wake unacheza tu, wakamdhania amelewa. Wakati umebeba uchungu, umebeba mateso, umebeba hofu, unaona kifo kinakodolea macho. You even don't know how to do it. Next Sunday nitakuwa nawaelezea mtu fulani kwa Biblia jina lake Daudi. Katika Zaburi ya 6 anasema, Bwana, kaburini siwezi nikakusifu, nipe sababu ya kukusifu. Mtu asifu mwingine isipokuwa amemfanyia kitu. Kwa maneno mengine anamwambia Mungu, nisaidie katikati ya uadui ulioinuka. Kuna watu wanatafuta kuua maisha yangu. Mungu nisaidie, maana in the grave I cannot be able to praise you. I can only praise you when I'm alive. He says in his word, let everything that has breath praise his name. Therefore when I die, how am I going to praise you? Natafuta sababu mchana wa leo ya kumpatia Mungu sifa. Naomba muinulie mikono yako.